Lawrence Juma pia tumemwona, lakini bao ndo hatujashuhudia bao.
Na bado hii ilikuwa ni mojawapo ambayo alijaribu kujikunja pale Erisa Sekisambu, lakini bado alishindwa kuitumia vyema nafasi hiyo kuweza kuandika bao. Na hii ni waliopiga bao, shuti ambayo alijaribu lakini ilikuwa ni off target. Kijana huyu Gervas Rambo
Ametawala sana kiungo hicho cha kati.
katawala, alikuwa na haraka sana ya upigaji pale na amepiga fyongo ile shuti yake. Labda pengine angeongeza umakini kidogo sana.
Ama mtafute mchezaji mwenza na wakaribia ule mlango wa Fredrick Odhiambo.
Haya, hii ni nafasi ambayo alipita vizuri sana, ilikuwa afunge bao zuri sana Juma Lawrence, hadi coach Hassan Oktay akastushwa. Ilikuwa aweze kutumia vyema Lawrence Juma. Tazama kwa makini.
Ameingia vizuri mlangoni kule, mabeki walimwacha tu, walijua ukimgusa hapa ni penalti. Hata mwenyewe haamini ni kwa vipi akufunga. Ndio unaambiwa siku zote kama haikuandikwa bwana, haiwezi ikatokea. Ameingia mlangoni vizuri, ni kumalizia tu.
Naam, Lawrence Juma alipoteza nafasi nyingine hapa, Dennis Oliech, na alianza vyema Samuel Onyango, goalkeeper akawa imara, akafika Metacha Mnata kuweza kudhibiti. Samuel Onyango aliucheza vyema ule mpira, goalkeeper Metacha Mnata akaweza kudhibiti vizuri katika himaya yake. Na hii ni nafasi nyingine pia ambayo Gor waliitumia vyema, lakini angalia, ndio ambayo ilalamika kwamba alikuwa amejenga kibanda Erisa Sekisambu, na mashuti mengine ambayo alipigwa ikiwemo hilo ambapo walikosa kosa sana vijana wa timu ya Mbao.
Kama hapo unamwona Chocho Odhiambo Blackberry alimtilia ile posho Oliech.
Oliech
Lakini tobwe lake liligusa beki kichwa kiasi. Sijui akifunga bao atasema nini leo.
kapoteza nafasi Oliech.
Tena kwa mara nyingine unamwona Jojo Odhiambo Blackberry akijaribu kumtafuta Oliech. Lakini captain huyu Mboga Mboga anakataa.
Angalia kwa makini, alipoteana pale akadondoka yule nahodha David Mwasa. Na hii ni nyingine pia shuti ile
Ilikuwa ni Philemon Otieno.
alikuwa ni Tieno Philemon.
Amefanya kazi kubwa sana huyu Mnata kipindi cha kwanza. Vichwa vimepigwa pale mlangoni, mashuti hapa na pale, na alijua.